Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Allahumma ja'alna minal faizin. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa, ninyi ni marehemu watarajiwa, muda wowote mtarudisha namba, muda wowote ninyi ni wenye kuifariki dunia. Muda huo ukifika, mfe aliyekuwa ni Waislamu. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zanguni, aya nyingine nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu, kuweni wa kweli kwa kumcha Mola wenu na kuimarisha msingi wa ukweli, vitakuwa sababu ya Allah kuwatengenezea mambo yenu, atawasameheni madhambi yenu na mtastahili mwisho mwema. Kwa hiyo tunajifunza sehemu ambayo umma huenda ukakosa kufa aliyakuwa ni Waislamu, umma tukakosa qualities, vigezo vya kufa kiubora, ni katika ndoa. Jamani, ndoa ni ibada ambayo inaonekana iko kimazoea, lakini hebu tuipe heshima yake ndoa kama ibada. Kwa nini leo tunaona ndoa Kiislamu tunatumia gharama kubwa kwenda kwenye ndoa, lakini kinachoonekana ukipiga kamera katika majumba, ule Uislamu uliotuunganisha kuoana majumbani haupo. Tatizo nini? Nini shida? Kwa nini tuoane Kiislamu tunakubaliana, alafu tunavimbiana kwenye maisha? Kwenye kuoana tunakubaliana, lakini kwenye kuishi Kiislamu tunashindana. Kanuni ni kwamba mwiba ulipoingilia ndipo unapokaa, na muda wa kutoka ukifika ndipo unapotokea. Sasa taarifa kimsiba kwa umma, naomba uipokee ndugu yangu, kwamba kinachoonekana Waislamu katika ibada tuliyodhamiria kuinyonga, na hapa ndo kwenye kifo cha dini, ni ibada ya ndoa. Kinachoonekana tunakwenda kwenye ndoa, hatujaijua ndoa ni nini. Kila ibada haki yake ni kwanza lazima ifahamike. Ukishaijua hiyo ibada ndio ufanye nini, uiendee. Sasa msiba kwetu hatujajua ndoa. Hebu somo la kwanza ambalo nimetangulia nalo, tumeweza kuelekeza malengo, yajue malengo ya ndoa takribani 6. Tangulia kuyajua malengo ya ndoa. Ukishayajua malengo ya ndoa, ndio utajua nani wa kuungana naye katika maisha ya ndoa. Ila ukijichanganya ukatangulia kuoa hali ya kuwa hujajua malengo ya ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukaungana na mtu ambaye sio. Hapa ndipo tunapoferi. Kwa hiyo tumeyazungumza kwa upana katika somo mfululizo wa ndoa, somo la kwanza. Leo tunaingia somo la ngapi? La pili. Ila kwa kuyataja ili uunganishe kiakili. Malengo ya ndoa yapo mengi, lakini makubwa haya hapa 6. Lengo la kwanza la ndoa ni kuwakinga wanaoana na madhila na balaa na zahama la madhara ya zinaa. Kwa hiyo kuhifadhi jamii na madhara ya uzinifu. Kwa hiyo elewa hivyo. Lengo la pili la ndoa ni kuendeleza kizazi cha mwanadamu. Mtume Muhammad anataka umma wake uzaliane ndani ya nini? Apate jeshi kubwa ajifarishe siku ya Kiyama, sio jeshi la watu wazinifu, la watoto wanaokuja njia za panya. Lengo la pili. Lengo la tatu la ndoa ni kukuza, kuimarisha mahusiano ya udugu. Bimaana familia moja na nyingine zinafanyaje? Zinaungana. Wanandoa wawe na elimu ya mahusiano.
Kujua mahusiano, namna tunavyotakiwa tuhusiane. Mwanandoa kila mmoja ajue nafasi yake katika kuunganisha familia ya mwenzie, sio tena kusambaratisha. Lakini lengo la nne, kabla ya kuingia kwenye ndoa unatakiwa kwanza ujiweke vizuri. Ndoa ni kusimamia malezi ya watoto. Yaani ndoa imepewa jukumu la kusimamia malezi. Kizazi chema kinatokana na wanandoa waliokuwa vizuri. Kabla ya kwenda kwenye ndoa unatakiwa usome, ujue yani nafasi yako katika kumlea mtoto. Baba uwe na leseni ya malezi na mama naye awe na leseni ya nini? Ya malezi. Kiasi kikubwa wanandoa leo leseni ya malezi hatuna. Lakini tano kabla ya sita, ndoa hebu isimamie uchumi wa familia. Uchumi wa familia, kwa maana ndani ya maisha ya familia kuna mahitaji. Baba achape kazi na mama awe mshirika mwenza. Tumefafanua kwa upana katika somo la kwanza, ili leo tunaenda katika somo la pili. Kwa maana kila mwanandoa anatakiwa ajue nafasi yake katika kulinda na kukuza kipato cha familia ili tuweze kumudu majukumu ya familia. Lakini sita, tumeonesha kwa mapana somo lililopita, lengo la ndoa ni kuleta utulivu. Allah akajalia hisa ya mapenzi na huruma. Ili kuziendea harakati mbalimbali, tunahitaji kwanza tupate utulivu katika ngazi ya nini? Ya familia. Hata ukienda kwenye ibada utakuwa hewani, ukienda kwenye biashara utafanikisha, ukienda sehemu ya kazi. Haya ndio malengo. Sasa baada ya kuyajua malengo, sasa ndio unafunguliwa mlango, mtambue nani wa kuungana naye, nani umuoe. Ewe mwanadada, umeshajenga uelewa nini malengo ya ndoa. Sasa nani wa kukuoa ili muweze kuishi Kiislamu. Agizo letu fala tamutunna illa wa antum, tusife aliyakuwa ni makafiri, bali tufe aliyakuwa ni nani? Ni Waislamu. Je, safari yako ya ndoa itakuwezesha ufe na dini? Ama safari yako ya ndoa ndio unakata tiketi ya kufa kafiri? Allah atukinge na kundi hilo. Ndugu zangu watukufu, wadau wa imani, sasa Allah alipotupa agizo la kuingia kwenye maisha ya ndoa hakuliacha lielee. Kinachotutesa Waislamu, wanandoa wengi, kwanza tumekosa sifa ya kustahili kuwa wanandoa. Yaani ile sifa ya kuwa wanandoa tulio wengi hatuna. Ukiziangalia ndoa zimeunganisha mwanamke na mwanamume, lakini si ndoa za mke na mume. Ndoa inayohitajika katika Uislamu ni ya mke na mume, sio ya mwanamke na mwanamume. Yaani na maana hapa kiualimu, nikisema mke na mume ni wale ambao wanakidhi vigezo vya kustahili kuwa wanandoa, ambao tunawasoma sifa zake darasa la sasa hivi. Lakini tukisema mwanamke na mwanamume ndio wale katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Kwa hiyo hawana sifa, ila kwa sababu wameoana wanasindikiza siku, wanasubiri kufa, na wao wameoana, wameoana, sherehe kubwa, lakini uelewa zero zero zero. Hawa wanafanya fujo kwenye dini. Tangazo rasmi kwenu umma popote mlipo, ndugu zanguni, Uislamu unamtambua mwanandoa akiweza kukidhi sifa na vigezo, ndiyo atastahili kuingia katika mlango huu wa ndoa. Bahati mbaya, wanaume wengi hatuna sifa na wanawake wengi hawana sifa. Hebu safiri na mwalimu wako, iangalie jamii. Kwa somo hili inatosha unufaike. Ewe ndugu yangu ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, jiangalie sasa, una sifa za kuwa mume? Lakini kwa somo hili, ewe ndugu yangu uliyeingia kwenye ndoa, ulistahili kuwa mwanandoa ama umecheza offside, umefosi, umefoji? Maana kuna watu wamefoji. Kuna watu wanafoji vyeti vya daktari, badala ya kumpasua mtu goti anampasua nini? Kichwa. Kafoji. Na kuna wanandoa nao wamefoji. Yaani wameingia kwenye ndoa, sifa za kuwa wanandoa hawana. Mwadhara huu unakusaidia ndugu yangu uliopo ndani ya ndoa. Hebu angalia vigezo unavyo. Maana yake kama huna, ufanye juhudi, ufanye nini? Uvichukue uwe navyo uweze kuitosha nafasi yako. Lakini kwa darasa hili tunamsaidia pia mtu wa tatu, Ndugu yangu ulioingia kwenye ndoa kisha ukatoka, wale tulioachaacha wanawake, ama dada yangu uliyoachaachwa wewe, hebu safiri na Mwalimu Dimoso, tujaribu kuangalia kwa kina. Je, wanandoa tuna sifa za kustahili kuitwa wanandoa? Ewe dada yangu, wewe ni mke ama ni mwanamke? Ewe mwanamume mwenzangu, wewe ni mume ama mwanamume? Hapa nahitaji kupata mke na mume, wala sihitaji kupata mwanamke na mwanamume kwenye ndoa. Naam, tunaanza na wanaume. Wanaume tupo? Naam, asanteni. Ili mwanamume aweze kustahili kuwa mme, yani kustahili kukabidhiwa mtoto wa watu, binti ambaye anaachana na wazee wake, anaiaga familia yake, anakuja mikononi mwako, na ile siku mke anayokuja mikononi mwako, pepo yake, usimamizi wake, kila kitu chake kinahamia kwa nani? Kwako wewe. Je, unastahili? Do you deserve? Unastahili? Ni kweli unastahili? Mtume Muhammad anasafiri katika darasa baada ya kuelekezwa. Kwanza anaambiwa atangaze. Tangazo la Allah linaanza hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun wala abdun mu'minun. Allah anajaribu kuwachambua sasa hapa. Wala abdun mu'minun khairun min mushrik walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-janna wal maghfira biidhni. Allah asema unapowafikieni muda sasa wa kuingia kwenye ibada ya ndoa, tayari mmeshajua malengo ya ndoa, karibuni sasa kwenye ndoa. Msithubutu kuangamiza imani yenu. Tahadharini kuwaoa wanawake washirikina. Unayemuoa ajiridhishe ana dini, ana imani. Mwanamke mtumwa ana dini, hata kama hajakuvutia, ni bora zaidi huyu kuliko mwanamke muungwana asiyekuwa na dini, japo ana vigezo kaenea, kama ni shepu, kama sauti, kama sura, kaenea. Yaani mwanamke mwenye dini ni bora zaidi kuliko asiyekuwa na dini, japo mzuri kiasi gani. Lakini pia na nyie wazazi, tahadharini kumtosa binti yenu. Msimuozeshe mwanamme mshirikina. Hakikisheni mnayemuozesha mmejiridhisha ana dini. Wanaume kuwaoa washirikina na wanawake kuolewa na washirikina, hiyo ni safari ya kwenda motoni. Yaani mmeshasafisha safari ya kwenda motoni kuangamia. Kwa nini uangamie Muislamu? Haya ndio maagizo. Kwa nini uangamie? Washirikina, makafiri watahamasishana kuelekea motoni, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawatakeni mwende janna. Na hivi ndivyo Allah anavyozichambua aya zenu, aya zake kwenu nyie, na hivi ndivyo Allah anavyozichambua aya zake kwenu nyie, ili muweze kukumbuka. Hebu kumbukeni. Namna pekee ya kukumbuka, jengeni uelewa. Kuna hekima gani Allah anatukataza kuwaoa washirikina? Kuna hekima gani Allah anataka tusiwatose mabinti zetu kuwasukumia mikononi mwa washirikina? Hatuna sababu ya kujiangamiza. Jamani, kheri ipo wazi na shari ipo wazi. Msije mkaibomoa jamii ya Kiislamu kwa kuwaunganisha watu wabaya na watu wazuri. Kanuni ibakie pale pale, watu wazuri wabakie kwa wazuri na wabaya kwa wabaya. Ndoa ni ibada. Ibada hii kanuni yake inataka watu wenye sifa, ili mwanamume aweze kukidhi vigezo aitwe mume. Sharti la kwanza awe na dini, dini yake ikae vizuri, na mke naye kadhalika, dini yake ikae vizuri. Jamani, ukioa mtu mwenye dini Utastarehe maishani mwako. Bwana Mtume Muhammad anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ninyi wazazi wenye mabinti, anapokuja mwanamme nyumbani kwenu kugonga hodi kwa ajili ya kumpa binti yenu, mpimeni kwa mambo mangapi? Mawili. Jiridhisheni dini yake na mjiridhishe, mtumie hata upekuzi, tumieni kikosi kazi kimpekue mpaka mjiridhishe kwamba hapa mahala ni sahihi, msimtose. Kwa hiyo mwanamume astahili kupewa mke, anatakiwa awe vizuri kidini. Dini hii ndio itambeba mwanamume, ataweza kuwa mkweli, ataweza kuwa mwaminifu, ataweza kuwa msimamizi wa mke. Lakini kama msimamizi hana dini, hapa ni ubabaishaji. Kitaalamu, ukisikia mwanamume ama mtu ana dini, maana yake huyu tauhidi yake iko vizuri, hofu ya Allah iko vizuri, ibada yake ya swala iko vizuri, ibada yake ya zaka, swaumu, hija, zile nguzo tano sita za imani, moja ya ihsani, yuko vizuri, anamwogopa Allah. Mwanamume mwenye dini anakuwa mfano wa kuigwa katika familia. Mwanamume mwenye dini anakuwa mfano kwa mkewe. Ukizungumzia ukweli, yeye namba moja; uadilifu, yeye namba moja. Kila jambo la kheri linalotakiwa katika dini, mme huyo anabakia kuwa mfano, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, bila shaka mna kigezo, kiigizo ni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna haja ya kuchukua viigizo vingine. Mke hebu achukue elimu.